Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila tamassuki bidini lislam waja'alna muslimina min baini al-anam. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falhamdulillahi ala ni'mati al-iman wal-islam. Walhamdulillahi alladhi ja'alna ummatan wasata shuhadaa ala nnasi fi yawmin la yunfa'u fihi malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsala huda wa dinil haqq liyudhhirahu wa la kariha al-mushrikun. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi salatan daimain mutalazimain ma damat al-ardu was samawat. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallah innahu qad faza al-muttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Wa qala sallallahu alayhi wasallam fil hadith عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان، تقول اتقوا الله فينا فإنما نحن بك إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma swala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katika maisha yake yote alikuwa akilingania na kutaka mimi na wewe tukawe miongoni mwa wale ambao kwamba alijivunia muda aliposema kila aloipata sifa ya kuitwa ummati wangu ataingia peponi. Ilikuwa ni malengo yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba iweze kupenya imani katika vifua vyetu na sote tulipate lile jina la kwamba nasi tutakuwa ni watu kati ya watu wa peponi. Inshallah Allah asitunyime jaha kama hii na dua ya Bwana Mtume au na dhana ya Bwana Mtume, na nasi atupatie malengo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tukakutane naye mtume wetu bora, mtume wetu kipenzi, mwalimu wetu, mzee wetu na mshauri katika kila nyanja na mstaarabu, mwalimu aliyepevuka kisawasawa, mwalimu ambaye kwamba anaupendezesha ulimwengu kutoka abu na abu na kila zama zinazokuja bado atakumbukwa na bado mafunzo yake atafanya kazi. Ama baada ya hayo, faya ibadallah, enyi waja wa Allah, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wa'malu salihat, kisha mfanye yaliyokuwa mema, mfanye vitendo vilivyokuwa vyema. Liyaumi turjauna fihi ila Allah, kisha muikumbuke zaidi ile siku ambayo kwamba nyinyi mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili mkaonyeshwe yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyatenda, ili mkapewe jaza ya yale matendo ambayo kwamba mmeishi siku zote mlikuwa mkiyafanya, ili mkaonyeshwe yale ambayo kwamba ndiyo yaliyokuwa yametawala na kustawa katika akili zenu na nyoyo zenu, yale yaliyokuwa ndiyo mapenzi yenu, ili mkaonyeshwe. Je, Unafikiria kwa kutenda wema utakwenda kupewa uovu? Na je, unafikiria kwa kutenda uovu utapewa mema? Amka kisha utambue ya kwamba hakuna aliyepanda ngano kisha akavuna mahindi, isipokuwa mpanda ngano huvuna ngano na mpanda mahindi huvuna mahindi. Wakadhalika mpanda mchele atavuna mchele. Ikumbukeni ile siku ambayo kwamba nyinyi mtarudi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhidi ya yote mnayoyafanya, dhidi ya vile vyote mnavyochukuana juu ya hii ardhi. Wala tudhilannakum ahwa, wala isiwaangamize mapenzi ya ulimwengu, wala isiwaangamize hawa zenu, ukajipeleka ukajikweza, ukajipeleka ukajiona wewe bora, ukajipeleka ukajiona hakuna kama wewe katika ulimwengu huu. Isikupelekee hivyo hawa zako. Usijione bora mpaka ukawa hakuna alokuwa bora katika akili yako isipokuwa wewe mwenyewe. Usiende mpaka ukakia mipaka, ndugu yangu katika imani. Wala tudhilannakum ahwa, wala zisiwaangamize hawa zenu. Fataqamu fil maasi, na hatimaye mkawa ni wenye kubobea na kuzama katika maasi, wal mahalaki, vile vile na maangamivu. Fatahsaru dunya wal akhira, mkawa ni wenye kupata hasara au mkapambaukiwa ni watu ambao kwamba mmepata hasara hapa ulimwenguni na vile vile na akhira. Fatubu, basi tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na yote ambayo kwamba mnayatenda. Tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mkumbuke nyie pia mtahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuhasibukum rabbukum hisaban shadida, kwa kufanya hivyo na kuenda kombo kutokamana na maagizo yake Allah subhanahu wa ta'ala, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawahesabu ama akawapea adhaba itakayokuwa nzito, adhaba ambayo kwamba haielezeki, wakati utakapojikweza, wakati utakapokwenda mpaka ukakia mpaka ukamfikia karibu na Firaun. Firauni alikwenda akakia mipaka mpaka akawadaisha na kuwaeleza watu wake ya kwamba mimi simuoni Mungu. Zama zile za Musa akazungumza ukweli kwa kinywa chake kipana. Firaun akazungumza baada ya kwamba amejikweza, amefanya mambo ambayo kwamba mpaka hawezi tena kurudi nyuma. Akapanda juu ya mnara juu kule, fahashara fanada, akapanda juu kisha akanadi, faqala, akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu aliyokuwa juu. Sasa hii yote inaletwa ni kwamba tunafanya kosa kidogo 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 mpaka makosa yale yanaenda kukua mpaka mwanadamu unakuwa huwezi kuacha tena. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, ndugu yangu katika imani, wala msizifuate nyayo za shaitan. Fa innahu, kwa sababu yeye shaitan, ya'murukum bilfahsha, anawaamrisheni mambo machafu tu. Shaitan anawaamrisheni labda kujiona nyinyi muwe bora tu na wengine wawe si bora. Walmunkar, na vile vile mambo ya munkar. Wayasuddakum an dhikrillah, na vile vile shaitani anawafungieni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, anawafukuzeni katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, anawawekea boundary msimkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an salati, vile vile anawawekea mipaka kwamba hata msiswali. Fa innahu lakum aduwwun mubin, kumbukeni kwamba shaitani kwenu nyie ni adui aliyokuwa wazi. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabil sa'ir, hakika shaitani naye yupo katika da'wa, analingania apate pote, analingania apate kundi ambalo kwamba litakuwa ni wenzake akaingia nao katika moto. Ndugu yangu katika imani, rudi nyuma kutokamana na yote ambayo kwamba labda moyo umekughilibu kwa namna hii au ingine kiubinadamu, jirudishe nyuma. Shaitan yuridu an yasuddakum an ta'ati llah, Shaitani siku zote anataka kuwazuieni katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, na mtumi wake, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Al-Qur'an Al-Karim katika Surat Al-Hujurat aya nambari 13, Allah subhanahu wa ta'ala muda aliposema, ya hayu annasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, hakika siye tumewaumbeni nyie kutokamana na wanaume na wanawake.
Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, kisha tukawafanyeni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Tukawajalieni nyinyi ni mataifa mbalimbali, tabaka mbalimbali, wakadhalika na kabila mbalimbali. Hii natija kwa malengo gani? Litaarafu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ili mpate kujuana tu. Lengo la kuumbwa tabaka mbalimbali, mataifa mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia litaarafu, ili tujuane tu. Kisha akamalizia akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika yule aliyekuwa bora au mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mcha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii wanadamu kuna VIP, mpaka sisi wenyewe tunapeana posti hizo kwamba viti vile usikae ni viti vya VIP, na viti hivi vingine je, vya chini? Kumbe katika standard zenye tumepeana kuna watu waheshimiwa, alafu kuna watu wa kati na kati, kisha kuna watu wadharauliwa, baadaye wadharauliwa kuna na watu walalahoi. Hivi sivyo ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alitupangilia katika ulimwengu, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya hayuha nnasu, e nyinyi watu, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, hakika tumewaumbeni waume kwa wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, kisha tukawajalieni makabila au tabaka mbalimbali, mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Litaarafu, lengo mjuane, kwamba huyu kizungumza ni Mtaki, basi huyu aeleweke ni Mtaki, yule Mchina aelewane na Mchina, yule kabila gani aelewane na wenzake, yule kabila hii aelewane na wenzake. Tumeumbwa hivyo, na tukiishi tukijua labda ile ni nchi fulani, ile ni nchi fulani. Haya ndiyo malengo tulioumbiwa. Allah akatuambia hakuna mbora katika hayo makabila, hakuna ambaye kwamba yupo juu katika hayo makabila, hakuna yule ambaye kwamba ni zaidi mbele ya hao binadamu, isipokuwa Allah anatuambia inna akramakum inda Allah, hakika mtu alokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu atqakum, ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika mbora wenu, hakika mbora wa watu ni mcha Mungu wao. Sasa leo hii mimi na wewe tunautafuta ubora wakati hatupo katika toaa. Tutaupataje ubora wakati hatupo katika toaa? Mpaka tuwe katika toaa ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie kutokamana na ubora ambao kwamba tunautafuta. Alafu zindukana mwanadamu katika usingizi mzito uliolala, ubora unaofaa utafute ni utafute ubos na ubora peponi kuliko kutafuta ubos na ubora hapa katika ulimwengu. Wailaka ya ibn Adam, ole ewe mwanadamu, ole tena ole wako. Na kuhusia mwanadamu mwenzangu, bora uwe tajiri, uwe tajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kuwa tajiri katika ulimwengu kama huu. Alafu nikuhusie tena neno la pili, bora uwe mlinzi katika mlango wa peponi kuliko kuwa boss katika makavazi ya motoni. Na haya yote yanaletwa ni nini? Ni mimi na wewe kujitaua na kujiweka katika makamu za juu kabisa, kisha na kuwadharau waliokuwa chini. Huu si muamala ambao kwamba Waislamu wanafaa wapeane. Tuingia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna watu walivyojiandaa. Bwana Mtume anakuja katika msafara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafalme wamepika pika watu wote, lakini ngamia akaelekezwa aende kwa Ummi Ma'badin. Ni nini? Kuonyesha ya kwamba Uislamu hauna cha kwamba huyu ni bora zaidi, yule yuko juu zaidi. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kwa Ummi Ma'badin, pamoja na kwamba mama huyu alikuwa maskini. Ndugu zangu katika imani, hebu tufungue akili zetu. Ubora si ubora wa kukusanya, bali ubora ni ubora wa nafsi zetu. Ubora unaotakikana mbele ya Allah ni ubora wa taa. Bwana Mtume anatuambia inna Allaha la yanzuru ila aswarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, wala Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia mioyo yenu na amali zenu. Sasa je, mnaamiliana vipi Waislamu katika ulimwengu huu?
Mnaamiliana vipi Waislamu? Haswa mkisema mnafanya ibada zenu, je, hizo ibada mnazifanya na mkitoka mnachukuliana sawa? Au ibada mnazifanya na mkitoka waliofanya ibada wanajiona bora kuliko wale waliochelewa kuzifanya ibada? Ama watu wakitoka katika ibada moja kwa moja wao wote wanajiita wameongoka. Hebu angalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno kama haya, akituambia na kutupea sisi mfano kwamba kila kitu kiende kama vile ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu alimun khabir, ni mwingi wa habari. Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambapo tukirudi hapo nyuma kuziangalia, je, Waislamu wanaamiliana vipi? Turudi katika aya ya nyuma, aya ya 12, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hii akisema, ya hayu alladhina amanu. Bado anaambiwa mwanadamu huyu Muislamu ambaye kwamba amejibandika akisema yeye ni Muislamu, bado ananolewa tabia zake ziwe ni tabia za Uislamu, bali asiwe tabia zake zinakwenda kombo na Uislamu. Allah anamwambia ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni sana kutokamana na dhana. Usikae ukawa unawafikiria watu vibaya. Kila ukikaa dhana yako ni mbaya kwa Muislamu mwenzio. Leo hii kuna watu kumpea salamu mtu hampei, ashamjaji kwamba huyu kafiri, huyu ni mtu wa motoni, hawa ni waovu. Je, ushamuedhea labda? Ushamuedhea akashinda? Mbona unampatia hukumu? Hukumu hajapewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitapewa mimi na wewe? Leo hii wenzetu labda tunaweza kuongeleshana, mwisho ukampata mtu anamwoteshea kidole cha lawama, anazungumza lakini akipiga mfano na kupiga mfano na watu fulani kwamba watu baadhi ni watu wa motoni. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda namna hii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, kuweni mbali mno kutokamana na dhana. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana, hakika baadhi ya huko kudhania dhania watu, ithmu, mtapata dhambi au ni dhambi. Unaweza dhani ikawa umedhani ndivyo sivyo. Kisha Waislamu namna wanavyotakana waamiliane, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wala tajassasu, wala msipelelezane, wala msichunguzane Waislamu, eti kala nini, kavaa nini, anahema nini, amejipaka nini. Sio muamala ambao kwamba wanatakana wawe nao Uislamu. Waislamu hawaruhusiwi kuwa hivi. Waislamu tabia hizi ni wazione ni kama kituo cha polisi. Wala tajassasu, Waislamu hawafai kuchunguzana. Wala yabtagh ba'dhukum ba'dha, wala wasinyang'anyane Waislamu. Waislamu hawafai kuwanyang'anya wengine. Waislamu hawafai kuwasengenya wengine. Wala yabtagh ba'dhukum ba'dha, wala msisengenyane baadhi yenu kuwasengenya wengine. Waislamu hawafai hivyo. Lakini leo hii utapata, wallahi billahi ma'atallahi, mtu bado ako na maji ya udhu, anatoka msikitini Muislamu, lakini bado athari za kusengenya zimemjaa, zinatembea katika mishipa na nyama na damu, tabia za kusengenya. Sasa je, tutakuwa tunaamiliana vipi katika Uislamu? Je, Uislamu wetu utakuwa unatupeleka wapi? Swala zetu zitakuwa ndo tumeswali namna anavyotaka Allah, wakati Allah anasema ina salati tanha anil fahsha wal munkar, ambapo moja kati ya fahsha ni huko kusengenya. Tunatoka msikitini bado una maji ya udhu, bali bado yuko juu juu ya kibaraza cha msikiti, yuko kwenye stea za msikiti, lakini pale pale anasengenya. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala yabtagh ba'dhukum ba'dha, wala wasisengenye baadhi yao wala wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine.
Kisha Allah akauliza, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, je, anapenda au anaweza mmoja wenu kuila nyama ya nduguye alokufa? Watu wanalia fulani kafa, wewe ukakate shavu utoke nalo huku unakula. Je, anaweza au anapenda mmoja wenu hilo? Kisha Bwana Mtume akasema fakarihtumuhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakarihtumuhu, basi hata hili msilipende, hili la kusengenya msilipende Waislamu. Si sifa ambayo kwamba anatakana awe nayo Muislamu, bali haipendezi kwa mwanadamu wa aina yoyote. Wattaqullah, kisha mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi Waislamu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu tawwabu rahim, ni mwenye kupokea toba kwa kila ambaye kwamba anataka toba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kupokea toba. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza hivi wa fil hadithi, ama katika hadithi juu ya Waislamu namna anavyotakana wahamiliane. Katika hadithi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, imetokamana hadithi na Aba Huraira. Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, la tahasadu, Waislamu hawafai kuhusudiana, wala tanajashu, Waislamu pia hawafai kuchunguzana, kupelelezana, Waislamu hawafai. Wala tabaghadhu, wala hawafai kubughudhiana, ambapo sifa zote hizi sisi tuko nazo. Sisi tunahusudiana na ni Waislamu bado. Sisi tunachunguzana au tunapelelezana na bado tunao Uislamu. Yaani ukimuuliza na huu ni Uislamu, akwambia mimi Muislamu wa kuzaliwa, sijasilimu jana bwana. Na je, hivi ndivyo unavyopenda Uislamu? Hajui. Wala tabaghadhu, wala msibughudhiane, wala tadabbaru, wala musifikiriane vibaya. Huo ndio Uislamu. Wala asinunue bei, wala wasinunue bei wengine kununua bei ya wenzi wao. Angalia, bali Mtume anafundisha namna ya muamala katika Uislamu akisema, wakunu ibadallahi ikhwana, kisha kuweni waja wa Mwenyezi Mungu mnaopendana. Muamala wa Kiislamu ni kwamba almuslimu akhuhu muslim, Muislamu hana ndugu isipokuwa nduguye ni Muislamu. Ukienda Taki ukipata kuna Muislamu, basi huyo Muislamu wa Taki au wa Kituruki ni ndugu yako. Ukienda ukipata Muhindi ni ndugu yako, ukimpata Msindi ndugu yako. Ukienda kote utakapokwenda ulimwengu huu, popote ukianguka katika taifa au katika msikiti wa Waislamu, hao wote ni ndugu zako. Licha ya udugu ule wa kwamba sote tumetoka kwa Adamu mmoja, lakini kutokamana na tabia moja kwa moja ambazo kwamba ni tarbia ya kisawasawa aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyoifunza na ambayo kwamba imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba Waislamu wote ni ndugu. Na ikiwa Waislamu wote ni ndugu, sasa yapi ambayo kwamba hawafai kutendeana Waislamu? Bwana Mtume anaendelea anasema, la yadhlimuhu, Muislamu hafai kumdhulumu Muislamu mwingine. Na sisi hilo ndo kipata riziki chetu, hatuwezi kuacha. Sisi hatuli mpaka tudhulumu, hatuvai mpaka tudhulumu, hatujipaki mpaka tudhulumu, hatutembei, gari zetu hazipati mafuta mpaka tutakapodhulumu, hatulali na miangaza kuonyesha kwamba stima mpaka mtu aibe nyaya, aibe stima. Sasa mimi na wewe kudhulumu ni kitu ambacho kwamba tumezoea. Wala yakhdhuluhu, wala asimchukulie vibaya Muislamu mwingine. Si ati sana umemsalimia akanyamaza, hakusikia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba utakapomsalimia Muislamu akanyamaza, usimhukumu kwamba mjeuri au kakupuza. Hebu chukua ya kwamba hakusikia huyu, mpatie udhuru mara 80. Lakini leo hii mtu tu akusalimie asalamu alaykum, unyamaze, tayari pale pale ashaanza kumwaika utumbo huyu, mimi nitabembeleza maiti mwenzangu, mimi nitabembeleza mtu anaingia chooni kama mimi. Just salamu tu peke yake. Hapo ndipo Waislamu walipofika.
Wala yakdhibuhu, wala muislamu hafai kumdanganya muislamu mwingine. Muamala wa Waislamu huo, Waislamu wote ni ndugu, wasidhulumiane. Muislamu hafai kumdhulumu muislamu mwingine, hafai kumchukulia vibaya, wala asimdanganye, wala asimwekee chuki katika kifua. Bwana Mtume akasema attaqwa hahuna, uchamungu unapatikana hapa, akiashiria kifua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha karibuni kila kitu, ili mimi na wewe tukawe watu ambao kwamba tutakuwa tuko sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe ndo wale wale ambao kwamba tumejisahau, tukafikiria sisi sote ulimwenguni hapa ndo tushafika, ambapo mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuhusia Ibn Umar radhiallahu anhuma, akimwambia hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Umar radhi ya Allah yuangame wote, asema akhadha Rasul sallallahu alaihi wasallam bimankabai faqala, asema siku moja Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye alinishika, kisha akasema kun fi dunya kaannaka gharib, hebu ishi katika ulimwengu kana kwamba wewe ni mgeni. Je, jiulize mgeni uishi vipi? Mgeni anakuja akawa dikteta? Je, mgeni anakuja akawa na dharau? Je, mgeni anakuja akawa mchunguzaji? Je, mgeni anakuja akaleta unafiki? Je, mgeni anakuja akawa mjeuri? Bali mgeni hunyenyekea, mgeni hujipendekeza kwa kila mtu, mgeni huwa roho yake swafi kila anapokwenda, mgeni huwa mwema. Ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala anamtambuza Mtume kwamba amweleze kijana ya kwamba ishi katika huu ulimwengu kana kwamba wewe ni mgeni. Sasa mimi na wewe inatakikana siku zote mimi na wewe tuishi kama wageni. Basi kwa kuishi hivyo na kuichukua fursa ya kwamba sisi tujue kwamba sisi hapa ni wageni, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatupenda na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na yale yote ambayo kwamba ametufundisha tukiyafuata, basi tutakuwa tunao muamala unaopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi Muhammad Abdullah bin Amru bin As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema kwamba Bwana Mtume amesema la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hata yakuna hawau tabaan lima jitu bi, mpaka iwe mapenzi yake, mpaka iwe kupendelea kwake kutakuwa siku zote ni kwenye kufuatana na yale niliyokuja nayo mimi. Bwana Mtume alikuwa mmoja kati ya wale wanaopenda kuunga udugu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mmoja kati ya wale ambao kwamba alikuwa akipenda kuwaunga Waislamu wote wajione ni ndugu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia sisi sote kuwa kitu kimoja, tusibaguane katika mshururu wa maneno mengi ambayo kwamba tumeambizana pale ndani. Tumempata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufundisha namna tunavyotakikana tuwe mimi na wewe. Tuviangalie mimi na wewe sote tunafaa tuufate Uislamu ili Uislamu utupeleke sehemu husika, sehemu ambayo kwamba ni pepo. Mimi na wewe tunairidhia na tunaitafuta. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifee mimi ninayezungumza na wewe uliyesikia. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif alqulub sarf qulubana ala ta'atik برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا مع الوالدين وارحمهما كما ربونا الصغار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. وهذا.